Right, okay, my good people, good boy, boy, Gazi, ladies and gentlemen. Kwa mara nyingine tena tumekutana kuja kufanya kama jinsi tunavyofanyaga. The first time, mara ya kwanza tumempokea mgeni wetu, kidogo amesafiri kutoka nchi kwenda nchi nyingine. Tumempokea mtumishi wa Mungu, lakini pia mwimbaji wa nyimbo za Injili ambaye anafanya vizuri sana, kipenzi cha watu, kipenzi cha Wakristo, kipenzi cha watu wote ambao wanasikiliza kazi zake, lakini pia wapendelevu wa nyimbo za Injili. Kwa mara ya kwanza ametembelea studio zetu za Kako FM. Natumaini kwamba ulikuwa na haja, nilikupromise kwamba tutakuwa na mgeni ambaye kidogo atakuwa ni surprise kwa ajili yako, pia kwa ajili ya wasikilizaji wote wa Kako FM. Lakini pia kwa wewe ambao unatufuata mahali ambapo ulipo, unaweza ukatembelea kwenye akaunti yetu ya YouTube, andika Kako FM. Aidha unaweza ukatembelea kwenye akaunti vile vile ukaandika Kako TV, andika kwenye YouTube, usikose kusubscribe na kushare kwa wengine, utakuwa unafanya jambo la kiheri sana. Naamini kwamba Mwenyezi Mungu atakubariki. Niite tu the KBS, the King of the Best Interview, niite Ismael Benjamin Iskiam. Nyuma ya kamera anashika Black Libu, lakini pia fundi mitambo wangu ambaye anapeperusha sauti yangu ifike vizuri na ikae vizuri kama hivi anaitwa Gabriel Mpenda. Hii kwa kama hivi. So punde nitakusogezea mwimbaji ambaye ni surprise katika mji wa Goma, lakini pia alikuwa anategemewa kufika na alikuwa nasubiriwa na watu wengi sana na ameshawasili. Naamini kwamba utamsikia, lakini pia wacha nikusogezee kipande kifupi cha mziki kabla sijamkaribisha.
Safari yangu ndefu kuja duniani imeanza tumboni mwako mama, mama yangu. Nimeunganishwa na wewe, na kula ninakunywa kwa njia ya kitovu chako mama, mama yangu. Sijui ni nini nilichokosea, nashangaa nachukiwa hata kabla sijazaliwa, nipo tumboni mwa mama yangu. Ay, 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 ay. Sijui ni nini nilichokosea, najadiliwa hata macho sijayafungua, tumboni mwa mama yangu bado nimefumba, mdomo sijaufungua, sijawahi kutukana mtu, sijamnunia, bado sijazaliwa, nashangaa najadiliwa, wanataka nife tumboni mwako mama, ah, mama yangu yeah. Ah, nilizani nitatetewa na baba yangu, nashangaa naye anaunga mkono, anasema mimba toa, ananita mimi mimba, mtoto wake. Mwogope Mungu. Ah, laiti baba angejua, asingenikataa, maana nafanana naye sana, mimi ni chata yake. Ah, baba. Mama yangu nisikie, hey, nisikie, niko tumboni mwako naimba. Mama yangu nisikie, hey, nisikie, niko tumboni mwako naimba. Na kuomba usiniue nikiwa tumboni mwako, acha nizaliwe mama ya mama. Na kuomba usiniue nikiwa tumboni mwako, acha nizaliwe mama ya.
Macho sijayafumbua tumboni mwa mama yangu.
Yapo, natumaini kwamba kabla sijaongea maneno mengi, sauti yake na mashairi ambayo umeyasikia kwenye wimbo imesha kuambia kwamba tuko na mgeni gani, tuko na mtu gani kwenye studio. Wacha nimkaribisha. Karibu sana mzee.
Amen. Asante sana, nashukuru sana, nasikia vizuri sana kuwepo Goma.
Asante, umekuwa baraka kubwa sana kwetu.
Ndio. Nashukuru sana.
Kabla hatujaanza kipindi chetu, tunapata nafasi ya kupata maombi kwako mtumishi wa Mungu.
Amen.
Tunasikia maombi kutoka kwako.
Nakushukuru Mungu kwa sababu ya wema wako. Tupo katika studio hizi ambazo umeruhusu ziweze kutusaidia kuwafikia Wakongomani wengi. Tunayo mengi ambayo tutaenda kuyazungumza kwa utukufu wa jina lako. Bariki katika jina la Yesu. Amen.
Amen, amen.
Amen.
Asante sana kwa maombi hii, tunaamini kwamba tumebarikiwa sana.
Amen.
Tuko na Bonny Mwaitege.
Ndio, ndio.
Ni kidogo wewe ni mtu ambaye tulikusikiliza tukiwa watoto wadogo mpaka tumekuona bado uko vile vile.
Ndio.
Mzee, kwa nini uzeeki?
Nazeeka. Nazeeka, isipokuwa labda tu sijajua naonekanaje, lakini miaka inaenda, unajua namba hazidanganyi.
Okay.
Namba idanganyi.
Kweli kabisa.
Kwa hiyo miaka inaenda na watoto wangu ndio kama hivyo, mkikua naonyesha kwamba nazeeka.
Kabisa. Kwa tulikuwa na kuona, tulikushuhudia mpaka tukaanza kucheza zile densi zako za kutupa mguu mbele mguu nyuma, tukawa tunazicheza sana. I'm so kiupande wangu I'm so happy, nina furaha sana kukutana na mtu ambaye nilifikiria kwamba one day nitakuja kukutana, kama sio Kongo basi itakuwa ni sehemu nyingine nitakuja kukutana na Bonny Mwaitege.
Amen.
Mzee, mimi ni shabiki wako wa kwanza.
Nashukuru na nafurahi kukutana na shabiki wangu ambaye tulikuwa hatujawahi kuonana.
Asante sana.
Nashukuru sana.
Labda watu wataka kujua upo Goma kiharakati, kuna harakati gani ambazo zimekufanya uwepo Goma?
Kuna mhubiri kutoka Marekani ambaye ameambatana na watumishi wengine kutoka Kenya na ameungana na makanisa mbalimbali hapa Kongo, ambaye atakuwa na mkutano wa injili mkubwa katika nafikiri umewaelekeza watu.
Okay. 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 Yapo.
Kuanzia kesho atakuwa anahubiri na kufanya maombi na maombezi.
Okay.
Na kesho kutwa, siku ya sita, kwa huku tunasema siku ya sita, Jumamosi, atakuwa akihubiri na kufanya maombi na maombezi na atakuwa anamaliza Jumapili.
Yep. Ehe, Jumamosi. Okay.
Kwa hiyo tuko hapo kwa ajili ya kutangaza habari njema, lakini mbali na kutangaza, tutakuwa tunaungana na Wakongomani ambao wanapenda kumsifu Mungu.
Okay.
Basi tutakuwa tunamsifu Mungu, tukiimba Mungu anashuka.
Kabisa. Mungu anashuka.
Imba, imba,
Imba, imba. Tukiimba Mungu anashuka.
tukiimba Mungu anashuka. Safi sana.
Okay, umeona kwamba watu wanajua kazi zako zote. Yaani ukitoa tu kidokezo kimoja kwa moja wanakikamata.
Nashukuru sana. Nashukuru.
Asa tunafurahi tena, karibu tena, karibu tena.
Asante sana.
Nafikiri kwamba sio ndo first time umekuja Goma.
Nimewahi kuja mara nyingi, na kwa sababu hapa ni mpakani, nimepita mara nyingine, lakini pia nimewahi kufanya huduma mara kadhaa, lakini sio mara nyingi.
Okay. Kabisa.
Isipokuwa sijawahi kufanya huduma kwenye huo uwanja huo. Uwanja huo sio, ni itakuwa ni mara yangu ya kwanza.
Okay, Stade de l'Unité. Ndo mara ya kwanza unafanya huduma pale. Okay, vizuri sana.
Ndio.
Na umeonaje mpaka sasa hivi maandalizi yakoje pale?
Namshukuru Mungu tumepita sasa hivi hapo, nimeona vyombo vinafungwa, stage, jukwaa linafungwa na ninaona maandalizi yako vizuri.
Okay. Okay. Okay.
Ninahisi Mungu atajitwalia utukufu na shetani ataumia.
Kabisa.
Shetani ataumia sana.
Kabisa. Okay. Turudi kwanza nyuma kidogo mzee. Kuna baadhi ya tetezi na taarifa ambazo tulizipataga huku kidogo mioyo yetu ikawa inavunjika.
Ndio.
Tukaambiwa kwamba Bonny Mwaitege amefariki.
Ndio. Ndio.
Ilikuwa surprise kwetu, tukaambiwa kwamba Bonny Mwaitege alikuwa Kenya, sijui ajali. Ili swala lilikuwaje? Hebu tuambie kwanza mzee.
Ni kweli hata mimi pia ilikuwa surprise kwangu.
Okay.
Wakati watu wengine wanaosikia habari yangu Wanakuwa surprised, na mimi pia ni surprised.
Okay.
Kweli ilianza kama utani, lakini baadaye ukawa uvumi mkubwa sana.
Yep. Kabisa.
Ni gharama za unapokuwa na jina fulani kuna gharama zake.
Yapo. Kabisa.
Kuna gharama zake. Kuna mwingine ataweza amezungumza kama hivyo kwa sababu ya kuangalia na ishije, kwa hiyo akatumia jina pengine.
Yep. Mhm. Okay.
Lakini pia si mara ya kwanza au mara ya pili, ni mara nyingi. Sema hii ilikuwa imevuma sana.
Kabisa.
Na sio kwangu tu, kuna Bahati Bukuku, kuna Rose Muhando, mara nyingi yamekuwa yakitokea hayo.
Yapo. Yapo. Kabisa.
Lakini tunamshukuru Mungu kwamba tupo wazima, tupo wazima kwa utukufu wa jina lake.
Kabisa. Asante. Tunafurahi kusikia kwamba kwa zile taarifa zote hakuna jambo lolote ambalo uliweza kukumbana nazo kama vile ajali, labda ulikuwa unaumwa mpaka mtu akazusha taarifa kama hizo.
Ndio. Hapana, nilikuwa mzima tu, na kwa hiyo hata mimi nilikuwa nashangaa kama vile wengine wanavyoshangaa.
Okay. Mhm. Kabisa. Okay.
Nilikuwa naendelea mzima vizuri kabisa, lakini ikawa imekuwa hivyo.
Okay. Ni kitu gani ambacho watu hawakijui kutoka kwako?
Sijui sasa ni kitu gani.
Tofauti na uimbaji, kwa sababu watu wanaamini kwamba wewe ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Labda nyuma kuna kazi nyingine ambazo unazifanya.
Ndio. Naona watu wengi labda hawana taarifa kama nimeshakuwa mchungaji.
Okay.
Ni mchungaji kiongozi wa kanisa la Safina Assemblies of God ambalo lipo Tanzania pale Dar es Salaam, sehemu inaitwa Banana, sio mbali sana kutoka uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius G.
Okay. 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 Aha. Kabisa.
Nyerere.
Nyerere.
Kwa hiyo hiyo tu nafikiri zaidi ninapenda tu, napenda watu, napenda michezo,
Okay. Kabisa.
napenda mpira wa miguu, lakini pia napenda kusoma soma sana vitabu.
Okay. Okay.
Ni mtu ambaye hata nikisafiri lazima nisafiri na vitabu viwili vitatu, nasoma soma.
Unasoma soma. Okay.
Mwanzoni nilikuwa nasoma sana vitabu tu vya story za kawaida, lakini sasa hivi sasa niko katika Bwana, kwa hiyo nasoma pia vitabu walivyoandika watu tofauti tofauti, vinamuongelea Mungu, lakini bado vya kijamii nasoma pia.
Okay. Ambavyo vinamuongelea Mungu sana. Okay. Kabisa.
Yes.
Asante sana. Na mchungaji wa Mungu Bonny Mwaitege. Sasa hivi ni mchungaji kutoa swala la uimbaji, lakini pia ni mchungaji wa kanisa kubwa sana ambayo inapatikana Dar es Salaam. Ukitaka usikie vizuri atakavyokuimbia na ukitaka umuone live, njoo kwenye uwanja wa mpira Stade de l'Unité, ambapo tamasha letu linaanza kesho. Tunaanza kesho Ijumaa, Vendredi tunaanza. Usikose, mwambie na mwenzio kwamba tunaanza. Ukifika nyuma watu watakuwa wengi, utashindwa mahali pa kukaa ili umuone vizuri. Ataimba nyimbo zote ambazo unazozisikia wewe na ambazo ushakazisahau ataimba. Usikose kuwepo pale, tutakuwepo sote kwa ajili ya kufurahia na kwa ajili ya kumpokea, kumuonyesha kwamba Goma tuko vizuri. Pindi ambapo ulikuwa kimya, sijui tatizo lilikuwa kipi, tatizo lilikuwa nini mpaka ukawa hivi tulikuwa tuzipate kazi zako kama kawaida?
Mimi ukifuatilia albamu zangu zote zimekuwa zinatofautiana kidogo utoaji.
Yeah.
Kwa mfano ukiangalia Utanitambuaje, tangu nimeitoa ilipita miaka 6 kabla sijatoa albamu nyingine ya Mama ni Mama.
Yapo. Kabisa. Yapo kweli, kweli. Aha.
Kabla ya kutoka Mama ni Mama kuja kwenye hizi Tunapendwa na Mungu, Safari Bado, kupata hii albamu ilipita tena miaka 5.
Aha. Why? Kwa nini?
Kwa hiyo sijajua, lakini huwa nasikia msukumo ndani kwamba sasa fanye kitu fulani, na kuna kipindi sisikii, basi naendelea tu na mambo mengine.
Okay. Mambo mengine.
Lakini nikisikia moyoni msukumo, fanya kitu fulani au zungumza kitu fulani, kama hivi umecheza nyimbo hapo, nilisikia kuzungumza na watu ambao wanarahisisha tu kwamba toa mimba hiyo bwana.
Okay. Kabisa. Yeah. Aha.
Mtu anarahisisha, yani hachukulii kama yule mtu aliyepo tumboni ni mtu kamili kabisa.
Kabisa. Kabisa. Ana gharama gani kesho?
Yani mtu anarahisisha tu, bwana, mi bwana maisha yetu ngoja kwanza toa hiyo kwanza toa. Yani anarahisisha tu.
Mhm.
Kwa ndio nikaimba hiyo safari yangu ndefu Kuja duniani imeanza tumboni mwako mama.
Aha. Tumboni mwa mama.
Yaani mtu ajue kwamba kule tumboni kunakuwa na mtu kamili kabisa ambaye
Kabisa. Kuna safari ndefu ambayo inaanzia kule.
yeah. Kwa hiyo sasa nikishafanya hivyo, nikisikia kitu kingine tena nakuwa yeah.
Una nyimba. Okay. Kuna wasanii wangapi wa Goma ambao walishakujia kwako wakataka ufanye kazi nao?
Kuna wengi lakini majina yenu yamekaa ki French French sana, kwa hiyo nakuwa siyakumbuki, lakini ninao ndio, na hata kuna mmoja nilishafanya naye collab, nafikiri nikimkumbuka nitakwambia, lakini nishafanya na mtu hapa Goma, rafiki yangu ambaye jina limenitoka na naamini kesho kutwa atakuwepo.
Ehe, kabisa. Okay. Kwa mpaka sasa hivi kuna watu ambao washahitaji kufanya collab nao. Okay. Kabisa. Atakuwepo. Kuna gharama gani ambazo watu wanazipitia ambazo zinawagharimu mpaka wafanye na wewe kazi?
Na watu wa huku nafikiri gharama kubwa inakuwa ni umbali.
Aha.
Watu wa huku gharama ni umbali. Mimi niko Dar es Salaam, yeye yuko Kongo.
Okay. Kabisa.
Labda anataka kufanya album na mimi namwambia sasa tunafanyaje papa?
Aha.
Anasema labda turekodi alafu tena tutume alafu na wewe utatuma na hivyo.
Ehe. Mambo kama hayo. Okay.
Nimekuwa nikifanya hivyo, lakini ipo michango tofauti tofauti kutokana na mwimbaji uwezo wake.
Okay.
Kuna mwingine ananibariki akishirikiana na mimi ananibariki vizuri kwa nguvu zaidi.
Yapo.
Mwingine ananibariki kidogo kutokana na uwezo wake.
Kabisa.
Yeah.
Mpaka ukakuja Goma kuja kuja kwenye hili tamasha.
Ndio.
Na nafikiri kwamba watu wamefanya gharama mpaka uje hapa.
Ndio.
Na gharama hizo sijui umewalazimisha haiza ni ndio tunasemaga kazi na dhamiri sisi.
Nafikiri kama ulivyosema kazi na dhamiri, ni watu wauliza mtafanyaje, wanakuambia sisi tumepanga tufanye hivi, tufanye hivi, tufanye hivi.
Aha. Okay. Okay.
Yes, basi mi naangalia kama naona niko sawa na hiyo nakuja na pana nafasi, hakuna mkutano mwingine, nikiangalia hiyo basi nakuwa nakuja tu.
Kabisa. Okay. Okay.
Hivyo kaka.
Kwa nini waimbaji wengi sana ambao wanafanya gospel mwisho wa siku wanakuwa wachungaji wa kanisa?
Ndio. Naweza nikafananisha kama na mchezaji wa mpira.
Okay.
Wachezaji wengi wa mpira kwa sababu ile ni talent ambayo unakuta wengi wanamalizia kuwa makocha.
Aha.
Kuwa makocha.
Okay.
Kwamba anakuwa bado anacheza lakini hawezi kukimbia, umri wake umeenda na hivi, lakini anaweza akaongea na wachezaji na akawaeleza vitu ambavyo hata yeye amewahi kuvifanya.
Mhm. Aha. Okay. Kabisa.
Sasa mchungaji kumalizia kuwa mwimbaji inafanana fanana kwa sababu unakuwa hujatoka nje sana ya lile jambo ambalo unalifanya.
Okay. Okay. Mhm.
Ukiwa mchungaji tayari utakuwa chini yako kuna waimbaji ambao sasa utakuwa kama kocha tena kwao.
Okay. Mhm.
Utawaeleza kitu ambacho umewahi kukifanya kabisa.
Kabisa.
Kwamba kuna sehemu utaenda hakuna hoteli, utakaa kwa mchungaji.
Okay.
Pengine mchungaji atakwambia, "Ai bwana, samani bwana, utakaa na watoto wangu hapa, lakini watoto sasa watalala upande huu, utalala upande huu, kwa sababu mji wote hauna hoteli."
Mhm. Yapo.
Kwa hiyo unaanza kuwaambia wale vijana ambao wanaanza kwamba asijue, asizani kwamba sehemu zote ataenda atapokelewa na hotelini na hivi.
Kabisa. Unaanza kuandaa. Kabisa.
Kwa hiyo ni hivyo kwamba mchungaji mwimbaji unavyomalizia kuwa mchungaji ni kama mchezaji anavyomalizia kuwa kocha.
Mm. Okay.
Yeah.
Asante sana. Kwenye Bonny Mwaitege tuamini kwamba una bendi au una bendi ya muziki?
Ninapokuwa nyumbani naweza nikasema nina bendi, lakini kutokana na gharama za wale wanaoniita inakuwa ngumu kuweza kusafiri kibendi, kwa sababu mtu unaona ile kukusafirisha wewe tu anakuna kichwa.
Okay. Mm. Okay. Okay.
Sasa mkiwa watatu, mkiwa wanne, mkabeba na yule wa kuitikia na wabezi na wa drums na nini, basi mtu anasema basi bwana, naona huu mkutano tutafanya mwaka mwingine.
Aha. Gharama zimeongezeka. Aha, aha. Eh.
Sasa kwa kuwarahisishia, basi ndio tunaamua kuja kama hivi. Naweza nikaja mimi au nikaja na watu wawili watatu, lakini wengine tunakutana nao huku huku.
Okay. Kabisa.
Yeah, maeneo.
Kwenye kundi lako umeshawahi kumtoa msanii gani ambaye sasa hivi anaimba?
Siwezi kusema nani
Mhm.
kwa ujumla, lakini wako ambao wametokana na mimi na wanasema wao wametokana na mimi moja kwa moja.
Okay. Okay. Mhm.
Lakini kuna waimbaji kama Martha Baraka, nafikiri sijui kama umewahi kumsikia.
Okay. Tunamsikia sana.
Wale ni mmoja ya watoto wangu.
Kabisa.
Lakini wako vijana wengine ambao hata nisipowataja majina, lakini wao wamekuwa wakijitambulisha kwamba tumezaliwa na sasa hao wengine wako Kenya, wengine wako Kongo.
Na mzee. Yule kuna huyu kijana ambaye amefanya naye ngoma Butati. Butati ndo chake.
Yes, Butati ndio. Ndio.
Butati nimesema vizuri.
Ndio, ndio.
Asante. Anaitwa Butati.
Yes.
Mmefanya kazi naye pamoja.
Ndio ana.
Ili hii ngoma nilitaka nilitegemea na nilitamani sana nikutane kama tunavyokutana.
Ndio.
Hebu tuambie ilikuwaje? Mpigie simu Butati. Nene. Pesa zangu kachukuliwa mpenzi wangu. Mimi nimefikiria labda huu Butati ndo alikuwa na mwanamke alikuwa anamwandaa muoe afu akakosa pesa. Ilikuwaje mpaka idea ilitoka tengeneza ile nyimbo?
Butati aliniomba nifanye naye collabo na nikamwambia niko safari, nikirudi tutaenda studio.
Okay. Yeah.
Na nilipofika studio nilikuta wimbo tayari.
Upo.
Umeona eh? Nilikuta wimbo tayari nimewekewa gap.
Mhm.
Nimewekewa gap la mimi niimbe hapa.
Yep. Uimbe tu hapo.
Kwa hiyo bwana wimbo ni huu.
Na tayari maandishi yapo.
Kuna kipindi kinapita na hivi na hivi. Lakini wewe utaimba hapa. Mimi nilivyosikiliza wimbo, kwanza nilikuwa sijui wimbo wenyewe ukoje.
Aha.
Nilivyosikiliza wimbo nikamshauri Butati kwamba hii sehemu ulioniwekea mimi niimbe, naona sivyo, inatakiwa tuimbe.
Yeah.
Kama utakubali idea yangu, huu wimbo ninavyouona ni kama mimi natakiwa niufungue.
Yep. Yeah.
Yaani nifungue niwe nazungumza kitu fulani kama vile niko Dar es Salaam, alafu wewe uko Kigoma.
Yep. Uko Kigoma.
Unaona bwana?
Kabisa.
Alafu mimi nakupigia simu naomba ushauri, yani kama nimeumizwa, kwa sababu mimi nilivyousikiliza ule wimbo niliona kama tayari una majibu ya kumfariji mtu fulani, lakini yale maumivu yakawa bado hayajaingizwa mle.
Kabisa.
Kwa hiyo nikasema mimi ngoja niingize maumivu.
Uwe kama vile ndo wewe muhusika.
Nikasema mimi ngoja niingize maumivu, alafu wewe sasa ndio utakuja.
Aha.
Sasa mimi kaka nakuheshimu, hakuna shida. Na mimi nilijua lazima kuna kitu utanipa.
Mhm. Utaongeza.
Basi mimi nikaenda kwenye mic nikaimba hivi.
Mhm.
Mpe simu yangu Butati, pengine kuna kitu hata.
Simu yangu Butati. Nyingine na kitu
Umeona eh? Sasa alivyoisikiliza akasema iwe hivyo hivyo.
Kabisa, idea na mashairi ambayo yamekuwa kwenye ule wimbo ulikuwa umeguswa.
Yakaungana.
Unajua sisi vijana tunaweza tukawapenda watu, lakini mwisho wa siku unamkuta kisa una pesa.
Ndio, ndio.
Hebu tusikie kwanza kipande cha muziki ambacho ameshirikishwa naye Butati. Bonny Mwaitege ameshirikishwa na Butati. Naamini kwamba utafurahi na utanufaika sana. Bado tuko naye hapa, tunapiga story, tunazungumza pamoja na mtu wa Mungu mchungaji, tunapata baraka za mchungaji. Tuende.
Mpe simu yangu Butati, pengine kuna kitu ataongea. Natafuta faraja ya moyo wangu, maumivu makali yananitesa. Muhereze simu yanje Butati, hamwe halicho yogamba. Natafuta faraja ya moyo wangu, zarau zimezidi naumia, sababu ya umaskini nazarauliwa. Mchumba wangu kapewa rafiki yangu, aliyesema umasikini haufai, na muunga mkono yamenitokea. Nateseka moyo wangu kwa dharau, ndiyo maana napiga simu Kigoma. Muhereze simu yanje Butati, hamwe halicho yogamba. Natafuta faraja kwa mtumishi wa Mungu Butati, kuna nini utaongea juu yangu?
Kuna kipindi unapita, hata watu wakikutazama wanakuona Toinuka tena. Kuna kipindi unapita, hata ndugu wakikutazama wanakudhalau, wanajua ni mwisho wako. Wameinuka wanasema ati mkufuru Mungu ufe. Mungu gani? Mbona akusaidii? Wameinuka wanasema ati mkufuru Mungu ufe. Mungu gani? Mbona akusaidii? Leo waambie, waambie nina Mungu.
Hapo kama gisi tulivyo, kama gisi unavyosikia, tuko na mchungaji, mtumishi wa Mungu, mwimbaji wa nyimbo za Injili Bonny Mwaitege. Tuko naye hapa kwenye studio zetu za Kako FM. Tuko kwenye Kako Gospel, kipindi ambacho kinaandaliwa na kinaendeleshwa na kinaendeshwa na mimi Ismail Benjamin aka Iskiamu. Itakuwa ni kizazi sana endapo ukienda kwenye akaunti yetu ya YouTube uende kusubscribe na kushare kwa wengine, utakuwa unafanya jambo la muhimu sana. Lakini pia ili hizi kazi zote upate kuzipata vizuri, unaweza kutembelea kwenye akaunti ya andika Bonny Mwaitege, utapata kazi zote ambazo mzee anazifanya, utakuwa unafanya vizuri. Lakini ukikutana kwenye akaunti hii ukijikuta umeshafika, usikose kushare kwa wengine. Hebu share linki watu wapate kuenjoy kwenye linki ya mtumishi wa Mungu mchungaji Bonny Mwaitege, itakuwa ni jambo la muhimu sana. Lakini pia kwa ambao unatusikiliza, unaweza ukapiga simu muulize swali lolote ambalo ulitaka kumuuliza. Namba yetu ya simu ni 097 91 30 601, 097 91 30 601. Unaweza ukatumia namba hii pia kwenye WhatsApp, utakuwa unafanya jambo la kieri sana, ukatuma voice, ukaandika ujumbe fulani, utakuwa haujakosea sana. Tutakuwa kwenye uwanja wa mpira Stade de l'Unité Goma, ndiko tutaanza kesho. Tamasha linaanza kesho, usikose. Na kuambia tena usikose, na ukikosa ni makosa, kwa sababu kuna surprise nyingi ambazo mtumishi wa Mungu Bonny Mwaitege ametuandalia. Mzee, kuna surprise gani ambayo umewaandalia watoto wa Goma?
Mara nyingine inakuwa inatokea hapo hapo tu.
Okay.
Yaani unashangaa tu mkikutana hapo, Roho Mtakatifu anafanya kitu fulani, watu wanafurahi na wewe unafurahi, tunafurahi pamoja.
Anaanza tena. Okay. Okay.
Lakini kwa ujumla tu tumejiandaa kwamba mtu ambaye yuko na maumivu anapitia maumivu fulani katika moyo wake, basi kupitia nyimbo aweze kufarijika na kupitia neno aweze kufarijika.
Okay. Kabisa. Okay.
Mara nyingi anakuwa ndio malengo. Mtu yule ambaye anaishiwa nguvu, anasikia kukata tamaa, basi anatiwa nguvu, anaona aendelee tena.
Okay.
Yes, anapata tumaini jipya kupitia nyimbo na kupitia neno.
Kabisa. Asante sana mzee. Mnaishi namna gani nyinyi pamoja na waimbaji wengine kama vile Rose Muhando, Bahati Bukuku, Martha Mwaipaja, na wengine kina sijui kama City,
Ndio. Ndugu yangu ametaja Paul Clement hapo.
watu kama hao,
Christopher Mwangi.
Christopher Mwangi, watu kama hao, sijui mnaishije nao namna gani huko?
Ima Mgogo. Tunaishi vizuri kwa maana ya mawasiliano.
Okay.
Lakini pia tunaishi kama watu ambao tupo tu kwenye kambi za jeshi, kwa sababu kukutana inakuwa ngumu.
Mhm. Yeah. Kabisa.
Tunaishi kama watu ambao tuko kambini, huyu anahangaika na majukumu yake, huyu hivi hivi.
Mhm.
Kwa hiyo kukutana ni mara chache, na kama tunakutana basi tunakutana sehemu ambayo tumealikwa kwa pamoja.
Okay.
Lakini kupata muda eti kwamba unatukuta tupo inakuwa ngumu, kwa sababu kipindi mimi nipo, Rose hayupo.
Sehemu fulani hivi. Mhm.
Yupo Rose, mimi sipo.
Kabisa.
Hivyo Bahati Bukuku hivyo hivyo.
Okay.
Kwa hiyo tunazunguka zunguka.
Okay. Kila mtu ana.
Lakini kwa upande wa mawasiliano tunaweza tukapigiana,
Mhm.
tukasalimiana, tukataniana, na maisha yakaendelea.
Okay. Unatafsiriaje kizazi kipya cha waimbaji wa nyimbo za Injili ambao wanakuja nyuma yenu?
Yeah.
Unatafsiriaje hao watoto ambao wanakuja?
Wako vizuri, wako vizuri, wako vizuri, japokuwa wanapitia katika kipindi kigumu kidogo kuonyesha talenti zao.
Okay. Okay.
Mazingira ya sasa ni magumu kuliko ya zamani.
Yeah. Kuliko ya zamani. Okay.
Yes. Mazingira ya sasa ni magumu kuliko ya zamani, kwa sababu pamoja na kwamba mwimbo unaweza ukautoa leo na ukasikika dunia nzima kwa kupitia mitandao, lakini msisitizo ni mdogo tofauti na zamani.
Okay. Mhm. Okay. Kabisa.
Msisitizo uko hivi, Unajua zamani mtu alikuwa anakuwa na redio.
Yeah.
Umeona eh? Anaanza kupiga wimbo mpaka majirani nyumba sita huko wote wanasikia.
Kabisa. Wanasikia. Aha.
Yaani wale wasio na redio. Kwa hiyo wanaanza kuuliza, huu wimbo gani, huu wimbo gani?
Kabisa. Aha.
Huo ni wimbo mpya. Sasa huyu anachukua hivyo, anachukua hivyo. Zile nyimbo zetu zilikuwa zinatangazika kwa uzito zaidi.
Kabisa.
Lakini sasa hivi hata kama wimbo ni mpya, yani kila mtu atausikiliza masikioni. Unaweza kukuta hapa mimi sasa hivi nasikiliza nyimbo mpya, lakini nyinyi wote hapo hamjui kwa sababu nimeweka earphone nasikiliza basi.
Mhm. Yeah. Hatutasikia. Ah.
Sasa huyu kijana mpaka awe ameenda, unaona inahitajika nguvu kubwa zaidi.
Ameenda. Aha. Yeah, kabisa.
Lakini Mungu yupo na mwenye kazi yupo, naamini atawasaidia.
Aha.
Ila mimi naona kama mazingira yetu yalikuwa kidogo ni nafuu kuliko mazingira ya kijana anapowaza mtandao zaidi kuliko kanisani kwake.
Yeah. Mhm. Nafuu. Mhm. Okay.
Yaani anataka kuhudumia watu mtandaoni kuliko kanisani.
Okay.
Sasa pale ndio uhalisia unakuwa mdogo.
Mhm.
Tofauti na zamani tulikuwa tunawaza zaidi kanisani. Sasa watu wa kanisani wakishakipokea kile kitu, vile unavyoona wanavyokipokea wale wanawakilisha watu wengine.
Okay. Ambao wataisikia kazi.
Vile wanavyosikia ndivyo watakavyosikia watu wengine.
Okay. Okay.
Na kwa hiyo ni tofauti kuipima nyimbo mtandaoni, unaona tu viewers hivi, lakini wale hujamuona mtu moja kwa moja ameisikiaje.
Okay.
Lakini ukiimba kanisani kwako, au ukaimba sehemu ya familia yako na watu wakakubali ukawaona kwa macho, ni tofauti na kuangalia tu viewers, kwa sababu mtu mwingine ameview hajasikiliza hata labda kasikiliza nusu hivyo.
Mhm. Yep, yeah.
Yeah. Kwa hiyo mimi nafikiri hapo kabla hujaniambia na shauri nini, nafikiri wasidharau kuhudumia kanisani.
Okay. Mhm. Kabisa.
Wawazie wale watu waliopo kanisani.
Kabisa.
Wakibarikiwa wale watu, ujue na huku nje watu watabarikiwa.
Aha. Okay.
Yeah.
Asante sana.
Yeah.
Mashauri ya mzee. Kabla tujafika mwisho kwenye kipindi chetu, labda ungekuwa na neno la mwisho la kuambia wasikilizaji wetu wa Kako FM. Labda swali kwanza, ulipoingia kwenye hizi studio, ni kitu gani ambacho kimekuvutia?
Mazingira ni mazuri.
Okay.
Mazingira ya studio ni mazuri kwa wale ambao hawajafika Kako FM.
Kabisa. Mhm.
Basi naomba niwape picha tu ya kichwani kwamba ni studio fulani hivi ya kimataifa.
Uh-huh. Okay. Okay.
Studio nzuri, iko na mazingira mazuri na inaonekana sio ya kubahatisha.
Okay. Okay. Aha, kabisa.
Inaonekana kama mkurugenzi basi alijipanga pengine hata miaka kadhaa kabla hajaifungua.
Kabisa. Okay.
Lakini watangazaji hawaleti hofu.
Yeah. Ah.
Unajua kuna sehemu unaweza kukuta watu wamepoa mpaka unajiuliza hapa hii inakuwaje, lakini hapa unapokelewa na watu wamechangamka, wamefanyaje?
Hey, hey. Kabisa.
Kwa hiyo na wewe unajikuta unachangamka.
Ehe.
Wafanyakazi ukiwepo mwenyewe hapo tabasamu, au kwa sababu una mwanya basi hauogopi kutabasamu.
Asante mzee. Okay.
Ya, nashukuru sana.
Asante sana. Tunafurahi sana kupokea ujio wako, tuliusubiri kwa hamu kwa sababu tumeambiwa kwamba Bonny Mwaitege anakuja.
Ndio.
Kwa hiyo tukausubiri kwa hamu sana na tumefurahi kwa sababu kuna baadhi ya watu maarufu kama nyinyi ukimwalika kuna kwa kale ka kiburi hivi fulani, kuna kale ka kujimimi kama fulani hivi.
Ndio.
Lakini baba yangu uko vizuri.
Hamna kakiburi, labda mtu anakuwa umemwalika lakini ana mambo mengine au ana mkutano mwingine.
Ah, okay, mambo mengi hivyo.
Sasa mtu mwingine akiambiwa samahani tarehe hizo na nitakuwa na mkutano, nitakuwa sehemu nyingine.
Okay.
Sasa ana kiburi sana huyu. Sasa kumbe mimi siwezi uwezo ukaacha hawa ulishakubaliana nao, tena unakubaliana sehemu nyingine.
Okay.
Unakuwa sasa
Unaangalia namna gani utapanga mambo yako.
ndio.
Okay.
Lakini kwa asilimia kubwa wengine pia tunatofautiana kuzaliwa.
Yeah.
Wako wengine katika waimbaji sio kwa asili yao, sio waongeaji.
Mhm. Okay.
Yaani unakuta hata baba yake, mama yake ni watu wa hivyo. Kwa hiyo mtu akizoea, akikutana na mtu ambaye ni mwongeaji, afu akakutana na mtu ambaye kwao amezaliwa sio mwongeaji, atajua ana kiburi.
Ni watu wa kimya tu. Yeah.
Kumbe hapana, hana kiburi, ila kwa asili amezaliwa Kwao ni wakimya.
Ah, okay. Okay.
Unajua hivyo?
Yeah, najua hilo.
Kuna watu wengine kwao sio waongeaji sana.
Okay. Asante sana mzee. Tutegemee kwamba tukifika Tanzania, Dar es Salaam, tutapata nafasi nzuri ya kupokelewa na mchungaji Mponi Mwaitege.
Mungu amenipa neema, yani niko na mji na miji ambayo naamini kwamba hata nyinyi wote mnaweza mkapotelea tu humo ndani na tukaishi vizuri tu.
Okay. Okay.
Kwa hiyo karibu sana.
Asante sana baba yetu.
Karibu sana.
Labda ungewaambia wasikilizaji ambao wanatusikiliza sasa hivi, ungewaambia neno lako la mwisho kwa ajili yao.
Niombe tu kwamba watu wasipuuze.
Yeah.
Wasipuuze. Goma imepita katika vipindi fulani.
Yeah,
Sasa kama Mungu anaruhusu, kuanzia viongozi nani wanaruhusu huduma kama hii, ina maana Mungu amehusika Basi waje.
yeah, kabisa. Kaha.
Waje tumsifu Mungu kwa sababu tuko wazima.
Okay. Yeah.
Lakini pia inasaidia pia kuondoa ile hali ya watu ambao wako mbali.
Yeah.
Kuweka hofu. Unajua kama mji wenu unaogopwa, ni ngumu hata kufanya maendeleo kwa sababu kuna watu wengi wanatamani waje hapa na vitu vingi sana,
Yeah. kabisa, lakini stories zinawaogopesha.
Sasa kupitia mkutano huu pia ninaamini watu wataendelea kufunguka kwamba kumbe bado Mungu anaweza akatukuzwa katika mazingira hayo. Okay, haya mambo yamepita au yamefanyaje?
Mhm.
Kwa hiyo ni nzuri waje, na wasije tu kwa sababu ya kutaka kucheza cheza, hapana.
Okay.
Mwingine anaweza kuwa na shida ya mapepo, mashetani.
Yeah, okay. Okay.
Sasa mashetani huwa hayatibiki hospitali.
Uh-huh.
Huwezi ukaenda kwa dokta ukamwambia dokta mimi nina mashetani, na dokta akakuandikia sindano, hamna.
Uh-huh. Hakuna.
Sasa mashetani sehemu kama ambazo za Mungu linatajwa jina la Yesu, ndio sehemu ya hapo watu wanapona.
Yeah. Aha.
Ndio unakuta mtu alikuwa apate watoto, anaanza kupata watoto, kumbe tu ni mashetani alishikilia tumbo lake.
Okay.
Na yamekimbia moto wa Yesu. Kwa hiyo watu waje na waje pia na watoto.
Okay. Kabisa. Tutawaimbia nyimbo njoo ufanyiwe maombi.
Nazunguka mitaani, natangaza Yesu ni Bwana kwa wagonjwa mbalimbali, nawaambia Yesu anaweza.
Nataka Yesu anaweza. Kwa wagonjwa mbalimbali naambia Yesu anaweza. Na wewe unaya nasime Yesu nimemthibitisha.
Na wewe unalia, nasema Yesu nimemthibitisha.
Wow.
Na wewe unayenisikia leo, nasema Yesu nina uhakika naye, njoo ufanyiwe maombi,
Wewe unanisikia leo, nasema Yesu nina uhakika naye. Njoo fanyiwe maombi, njoo uombewe maombezi Baba,
njoo ufanyiwe maombezi Baba.
Kwa jina la Yesu.
njoo yako ndo ukiombewa tatizo kidogo hiyo ufanyiwe maombi.
Ukio ni ni usi
Ukiombewa tatizo kidogo hiyo ufanyiwe maombi.
ni usinitazame sama matendo,
Tazama matendo yangu, matendo, tazama na mcha Mungu utanitambua, Mungu utanitambua.
kama kweli na mama mama, uwezo wa kukulipa sina, na nyingine nyingi kabisa.
Baba. Okay.
Naona mtangazaji anajua kuimba huyu.
Yapo, asante kwa wasikilizaji wote ambao wanaendelea kutusikiliza mahali ambapo mlipo, matumaini yako kwamba mnaendelea kunufaika vipasavyo. Kwa wale ambao wanatutizama ulimwenguni kote, unasikiliza Kako TV. Yapo, tutakuwa kwenye uwanja wa mpira ambao unaitwa Stade de l'Unité katika mji wa Goma, ambao unawakusanya watu wengi, watumishi wa Mungu wengi. Kama una mgonjwa, kama una mtu ambaye mambo hayaendeki, maisha hayaendeki, njoo utaombewa. Kuna watu ambao Mungu amewaalika na amewaita mahali kwa ajili ya kusaidia taifa hili. Kwa hiyo kama una matatizo makubwa, mambo yaendeke kwenye familia, karibu kwenye uwanja wa mpira ambapo kuna tamasha kubwa ambalo ni Goma pamoja na Kristo. Utakuja, utasikia nyimbo nzuri, utapenda, utabarikiwa kwa sekta zote, utabarikiwa. Naamini kwamba na Mwenyezi Mungu atakubariki sana. Tutakuwepo pale. Tamasha letu tunaanza Saa 7 za mchana mpaka saa 11. Natumaini kwamba kwa mida yote ile utakuwa unanufaika na kuburudika vipasavyo. Mpaka hapa sina budi ya kuja kufika mwisho kwenye kipindi chetu ambacho tulikuwa na mtumishi wa Mungu Mboni Mwaitege. Amekualika na mimi pia nimelikazia jambo hili, nimekualika, njoo, nimekupromise kwamba Mboni Mwaitege atakuwepo. Mpaka hapa nimesha kuthibitishia kwamba moja na sisi kwenye kamera alikuwa ni anaitwa Libu. Itakuwa ni jambo la heri sana. Fundi mitambo wangu alikuwa ni Gabriel Mpenda, niite Ismail Benjamin. Kwa heri kwa muda mwingine tena, lakini nikuambie kitu kimoja, usikose kusubscribe kwenye akaunti hii, share, partager pour les autres. Pia tembelea kwenye akaunti ya YouTube, andika Mboni Mwaitege. Asante, tutakutana kwenye uwanja wa mpira. Asante.